Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa pamoja na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Sera Bunge na Uratibu William Lukuvi kwa nyakati tofauti wanatarajiwa kuongoza mamia wa Tanzania katika maonyesho ya saba ya mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Maonyesho haya yanatarajiwa kuanza kesho katika viwanja vya Bombardier mkoani Singida, ambapo mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amewaalika wananchi mkoani hapa kuhudhuria maonyesho hayo ili kutambua fursa zake na namna ya kunufaika nazo.
Ufunguzi rasmi tutaufanya tarehe 10 mwezi huu wa 9, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa William Lukuvi. Lakini siku ya kilele ambayo ni tarehe 14 mwezi huu wa 9 ndio siku ambayo tunafunga maonyesho haya. Tunatarajia kuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo la maonyesho haya ni kuwaletea Wanasingida na mikoa ya karibu na wananchi wote wa Tanzania kupitia vyombo vya habari taarifa sahihi ya mifuko ya uwezeshaji na programu zake za uwezeshaji wananchi kiuchumi karibu, na kwa pamoja tutashiriki mkoa wa Singida, Dodoma, Manyara, Tabora, Shinyanga na Dar es Salaam. Wote tutakuwa hapa Singida tukiendelea kupata habari mbalimbali na kuona programu mbalimbali za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuwaomba sana Wanasingida. Hii ni fursa kubwa sana kwetu, serikali imetuletea pamoja na baraza. Hivyo tujitokeze kwa wingi sana katika kuhakikisha kwamba tunahudhuria katika maonyesho haya, tuweze kujifunza na kujua hizi program za uwezeshaji wananchi kiuchumi zinafanyaje kazi na mwananchi wa kawaida unafaidikanaje na program hizi. Tumezoea sisi katika ngazi ya mkoa tuna ile mikopo ya 10%, lakini tuna ule mfuko wa vijana kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini tuna program nyingi zaidi ya hizo, zaidi ya 20. Kwa hiyo wajitoe Wanasingida, wahakikishe kabisa wanaipata fursa hii ili kuendelea kukuza uchumi wa mkoa na hatimaye kukuza uchumi wa taifa letu.
Katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Beng Issa amesema maonyesho hayo yatakuwa na taasisi nyingi zinazotoa mikopo na ruzuku kwa ajili ya uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Maonyesho haya ni muhimu sana na tunayafanya kila mwaka. Tunazunguka kwenye mikoa mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakaa pale kwanza kuhabarisha umma wa mkoa husika kuhusu fursa zilizopo za uwezeshaji wananchi kiuchumi kwenye mikopo, lakini vile vile kuongeza thamani ya mazao, kupata mafunzo na vitu ambavyo wanavifanya. Maonyesho haya ni ya saba na tumekuwa tukiyafanya kila mkoa kama nilivyosema. Mwaka jana tulikuwa mkoa wa Kigoma, mwaka juzi tulikuwa mkoa wa Morogoro, tumewahi pia kufanya mikoa ya Arusha, Simiyu, Mbeya na Dodoma. Na kwa hivyo tunategemea kwa jinsi ambavyo tumefanya maandalizi na mkoa wa Singida, tumekuwa na kwa kweli na ukaribisho mzuri sana hapa Singida. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na wenzake wote ambao wanamsaidia kazi hapa wametukaribisha vizuri sana. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa ya watu kushiriki vizuri na kupata huduma na fursa mbalimbali kupitia programu na mifuko ya uwezeshaji hapa nchini. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana mkoa na vile vile na kuwaomba Wanasingida tujitokeze kwa wingi ili tuweze kufahamu fursa ambazo zinatolewa na serikali yetu katika kutusaidia kwenye uchumi wetu binafsi.
Baadhi ya wananchi mkoani Singida wameishukuru serikali kwa kuyaleta maonyesho hayo mkoani hapa, huku wakieleza namna watakavyonufaika.
Si kama si mkoa wa Singida pamoja na vijana wote wa mkoa wa Singida, tunayo furaha kubwa sana kuona maadhimisho haya yamekuja katika mkoa wetu wa Singida, ambapo vijana wetu wa mkoa wa Singida watapata fursa kwanza, moja ya kufahamu mifuko ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi pamoja na programu zake, lakini mbili, kutakuwa na maonesho ya shughuli za wajasiriamali ambazo vijana wataonesha shughuli zao hapa pamoja na kina mama, na hii itakuwa ni fursa ya kujitangaza pamoja na kufanya biashara katika mkoa wetu wa Singida.
Tumefurahi kuona kwamba Singida nayo imepata fursa ya kuweza kuja watu wa kanda ya kati kuja kufanyia maonyesho yao hapa. Kwa hiyo sisi kama kina mama tumefurahi na tunajua kwamba tutafaidika. Waga ni wapishi tunapika. Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu hata tukipata kibanda hapa tunaweza tukafanya vitu viwili kwa pamoja. Tukauza bidhaa zetu ambayo ni mafuta, sabuni pamoja na vitunguu na vitu vingine vidogo vidogo.
Mimi ni mjasiriamali, nimetoka kikundi cha vijana cha Igale Group kilichopo mkoa wa Songwe.
Tumekuja hapa Singida kwa ajili ya kutanua wigo, kuweza kubadilishana mawazo na wadau mbalimbali kwa project tulizozileta mpya, ili tuweze kutoka hatua moja kwenda nyingine. Lakini pia katika shughuli zetu za ushonaji huwa tunafanya shughuli za kukuza mitaji. Kutokana na ile miradi tuliopewa na serikali, kwa kila robo tunawapa watu 6 mitaji. Kwa kukusanya ile tulivyoshona tunampa mtaji ili mtu ajiendeshe.
Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.